Tunaianza shule ya Biblia kwa katika mlango wa 33 wa kitabu cha Kutoka. Tumeshasomea jumla ya mistari iko 23, sio mingi sana. Kichwa cha somo la leo kinasema wenye haki wachache huokoa wengi. Wenye haki wachache huokoa watu wengi. Tuko katika of course tuko katika kitabu cha Kutoka ambacho kutoka maana yake ni kuondoka. Wako kwenye safari ya kutoka kule Misri kwenda kwenye nchi ya ahadi ambapo walikaa njiani kwa muda wa miaka 40. Ule ni kipindi kirefu kabisa. Na huko njiani kuna mambo mengi yanatokea. Sehemu nyingine wanafurahisha Mungu, sehemu nyingine lakini kwa sehemu kubwa wana wa Israeli walikuwa wanamuudhi Mungu. Na hii ni taswira ya maisha ya Mkristo ya kila siku. Maisha yetu, usione tumeitwa Wakristo, usione wakati mwingine tunajiona ni watu wema kiasi fulani, tukafikiri tukataka na kuhubiri injili kwa watu wengine ndio, lakini mienendo yetu mingi inamuudhi Mungu. Huo ndio ukweli kabisa. Sasa hiyo ni taswira. Lakini Mungu anasema tusiwe hivyo. Na Biblia inasema haya mambo waliyofanya wakati mwingine yakamchukiza Mungu yameandikwa kwa ajili yetu tuliofikiwa na misho hii ili kusudi tusifanane nao. Kwa hiyo Mkristo anategemea awe bora kuliko kwa sababu kwanza tumehudumiwa na Yesu Kristo. Biblia inasema aliyepewa vingi kwake vingi vitadaiwa. Sisi tumepewa vingi, tumepewa Biblia imekamilika vitabu vyote 66. Tuna uvuvio wa Yesu Kristo, tuna Roho Mtakatifu anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo maisha ya Mkristo yanategemewa yawe bora kabisa kulinganisha na wana wa Israeli. Kabisa kwa kiasi kubwa. Lakini bado ni picha, ni taswira yake. Sasa mlango wa 32 walifanya, nadhani ndipo ndilo tukio baya kuliko yote kabisa. Waliabudu, walitengeneza sanamu ya ndama, wakaanza kuiabudu Musa alipokuwa mlimani siku 40. Kwa hiyo Mungu kwanza kulikufa watu 3,000. Kuna haja ya kusema kilichotokea Biblia tusikifiche. Musa aliagiza wana wa Walawi waliokuwa wamejitenga, waliokuwa wazuri, akasema chukueni upanga mkaue wale watu mkaangamize, wakaua watu 3,000. Na Biblia inarejelea kwenye Agano Jipya kama inalisifu, sio kwamba ilikuwa kosa ni. By the way tunasema kwamba vita vyetu sio vita vya damu na nyama. Kwa hiyo hata mtu akikosea namna gani, hata kama akimuua mtu mwanao akamuua ndugu yako, huna jukumu la kumuua. Kwa hiyo lakini tunatakiwa tumpige kwa neno la Kristo. Kwa sababu lile ni Biblia inasema ni upanga. Kwa hiyo tunaona kwamba wako katika hali ya ukosaji kabisa mkubwa. Sasa kichwa hiki kinakujaje? Wenye haki wachache huokoa watu wengi. Tutaona kwamba pamoja na kwamba Mungu alikuwa amekasirika, na tutaona kabisa Mungu anasema kwamba kwa kweli pamoja na hao walioangamia, lakini nimeachana na hii biashara, sitaambatana tena ninyi, nendeni kivyenu vyenu. Mimi siwezi kwenda pamoja na ninyi. Tutaisoma leo na tushaisoma, lakini tutaihubiri zaidi. Tutaona kwamba kwa ujumla wa hii sura nzima Musa kwa sababu ya uchamungu wake, mtu mmoja na Yoshua labda wako wawili pale. Bado wanamfanya Mungu aendelee kukaa na wana wa Israeli, asiondoke, yani anabaki kwa ajili yao. Kwa hiyo tunaona kwamba wenye haki kama Musa na Yoshua ni wawili tu, lakini wale watu walikuwa wanazidi, wanaume peke yake walikuwa wapiganaji walikuwa wanafikia 600,000 wapiganaji peke yake. Wenye nguvu ya kupigana, watu wazima wanaume, hapo hujasema wanaume wazee, hujasema kina mama, hujasema watoto. Kwa hiyo walikuwa ni mamilioni, watu wanakadiria mpaka milioni mpaka 6. Haijajulikana vizuri. Kwa hiyo ilikuwa ni wengi. Lakini tunaona watu wawili tu. Musa hasa kwa sehemu kubwa anamfanya Mungu aliyekuwa amesema mimi sitakaa na hawa watu. Nataka kuondoka, muendelee na shughuli zenu. Mungu anasema nitaendelea kukaa na ninyi. Na tutagundua kwamba kwenye sura hii nataka tupate muktadha wa somo ili kusudi tusiwe tunakaa saa nzima hatuelewi kinachoendelea. Kwa hiyo tupate picha. Ndani ya sura hii tutaona kwamba kimsingi Mungu ndipo inaonekana kama anakuwa karibu zaidi na wale wana wa Israeli. Sio wote wote pale, lakini ananena na Musa kwa ukaribu zaidi, anaongea na Musa ana kwa ana. Kwa hiyo anakuja karibu ambapo tungetegemea kwamba Mungu angekasirika kwamba basi nitakuwa na ninyi, lakini akaenda mbali. Kwa hiyo anakuja karibu zaidi na wale wana wa Israeli kupitia kwa Musa tu kwa sababu kuna wacha Mungu wachache. Unaweza kusema maana yake ni nini? Maana yake ndio hii kwamba hata kama dunia itakuwa ime kengeuka kiasi gani, imeharibika kiasi gani, kukiwepo na wacha Mungu wachache. Ukasema wachache kiasi gani? Kama wawili, kama Musa na Na Yoshua. Kama idadi tuliyoko hapa hatuko wengi. Hao tu peke yake wanatosha kumfanya Mungu aendelee kuibariki Tanzania kwa mfano, aendelee kubariki nchi hii na watu wa maeneo haya tunayoishi. Kanisa lake vile vile. Tutaona pia kwa maandiko mengi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hategemei kwamba watu wote watakuwa wacha Mungu. Anategemea ndio, angependezwa, lakini hata wasipokuwa wengi kiasi gani, wacha Mungu wachache wanatosha kumrejeza Mungu au kumfanya Mungu kumgeuza hasira yake. Kwa hiyo unaweza kusema ni nani? Ni wewe na mimi. Usitegemee kwamba kuna Musa mwingine. Musa ni wewe. Na mimi. Kwa hiyo ilikuwa tu ni sehemu ya utangulizi. Ilikuwa ni sehemu ya utangulizi. Tusome Musa, tunaona kwamba kwenye mlango wa 32, sitarudi huko, nilikuwa nimeandika mstari fulani kwenye 32, lakini Mungu alikuwa ameshakasirika. Na Musa alikuwa amewaombea msamaha na nini, lakini Mungu alikuwa hajasema kwamba kweli nimejibu msamaha, lakini tunaona kwenye sura hii Mungu tuliona kwamba Musa alikuwa anawaombea na anawafanyia maombezi. Tukaona pia ni somo muhimu kwamba kiongozi wa watu hata kama akosea, ni kama watoto wako. Watoto wako wakikosea utawaadhibu. Musa aliwaadhibu wale watu. Lakini wakati anatoka kwenda kuwasemea nje, atakuwa anawatetea kule nje. Tunaweza hapa tukiwa hapa tukasutana, jamani tuwe watakatifu na nini na nini na nini, lakini nikienda kwenye maombi yangu lazima nikuombee wewe. Nisingesema Mungu walipe sawa sawa na matendo yao, hapana, itakuwa ni maombi mabaya. Waombee rehema, waombee neema, waombee msamaha. Na wewe mwenyewe ukijiombea vile vile. Kwa hiyo sasa tuje katika vipengele kadhaa. Kipengele cha kwanza sasa, mbali na utangulizi ule. Kipengele cha kwanza kinasema kichwa kikubwa cha somo tumesemaje? Wenye haki wachache huwafanya nini? Huwaokoa au huwasaidia walio wengi kama hicho. Hicho ndio kichwa. Lakini sasa katika of course ndani ya mistari 23 ya neno la Mungu utakuta kuna jumbe nyingi, nyingine tutafanya kuziacha. Huwezi kusema kila kitu cha Mungu. Mungu ana hekima nyingi sana, maneno yake ana hekima. Lakini tutachukua yale makubwa ambayo yanaweza yakafiti ndani ya saa moja ambayo tunakuwa hapa ya mahubiri. Sasa hoja ya kwanza kabla ya ile kubwa inasema dhambi huamsha hasira kali ya Bwana. Unaweza kusema mbona kama tofauti na kile kichwa. Kichwa kinatuambia vitu vizuri kwamba watu wachache wanatosha, na ni kweli. Wanatosha kuwasaidia na kuwaokoa walio wengi. Ndio. Lakini wanawaokoa dhidi ya kitu gani? Wanawaokoa dhidi ya hasira ya Mungu. Kwa hiyo tunaanza kitu ya kwa leo hii tuende katika ile mistari alafu tuende katika hali halisi ya maisha ya kila siku. Tuanzie mstari ule wa kwanza. Tunaangalia kipengele cha kwanza kabla ya kwenda kwenye ile kikubwa kile ambacho kinafuata baada ya hiki. Inasema hivi, dhambi huamsha hasira kali ya Bwana. Tuanze mstari ule wa 30, mstari wa kwanza, mlango wa 33 Kutoka, inasema, Bwana akanena na Musa, haya ondoka katoke hapo wewe na hao watu uliowaleta wakweo kutoka nchi ya Misri. Kwanza angalia Mungu anavyowatamka. Anawatamka kama ni mijamaa fulani hao watu. Mtu akiwa amekaribisha akakusema au akakuongelea habari kama hao watu, ujue kwamba hakujali. Nenda na hao. Zamani alikuwa anasema wana wa Israeli anawataja. Anasema watu wangu. Lakini baada ya kumkasirisha, tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachosema makosa, dhambi zetu, kumkaidi Mungu kunamfanya Mungu awe na hasira kali. Na kabla sijasahau niseme hili nalo kwamba leo hii Ukristo, na kwa sababu unaongea lugha moja na dini za dunia hii, umetengeneza taswira ya Mungu isiyohusika na mambo ya dhambi. Mambo ya dhambi wamekaa pembeni, mambo ya matendo yasiyompendeza Mungu hapana. Yamekuja mambo ya kusifu tu, mambo ya kuhusiana tu mimi na wewe, nikusalimie unisalimie, tusaidie. Lakini matendo yetu mbele za Mungu na jinsi yanachomfanya Mungu yamesahaulika, yameenda pembeni. Ndio sio? Lakini sio kweli. Ukweli ni kwamba matendo yetu Mungu haachi kuyaangalia vile vile. Japo Biblia inasema Bwana kama ungehesabu makosa yetu ni nani angesimama? Ndio, Mungu ni mwenye rehema lakini hayaachi kuyajua. Na wakati mwingine namuudhi. Na mara nyingi namuudhi tutaona. Kwa hiyo tunaona kwamba Tuendelee pale na ile mistari inayofuata. Anasema mstari ule wa pili anasema hivi, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanani na Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Wakaifiki huu mstari wa pili unaweza kufikiri kwamba Mungu yuko anataja atakachofanya hapa. Hapana. Yuko anarejelea alichomwambia Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwamba bana mimi nitawatangulia, nitakuwa pamoja na nitaenda niwaondoe hawa Wayebusi na Wahivi na Wahiti na watu gani, ninyi muingie. Sasa Musa yuko, Mungu anamwambia Musa yale maneno niliyosema kwamba mtaenda nchi ya ahadi, mtafikiria nchi ya iliyojaa maziwa na asali, nami nitamtuma malaika katikati yenu, nami nitawaondoa wale makabila yanayokaa pale niwapande ninyi. Sifanyi. Ndio ni kama yuko anakataa. Kwa hiyo havisemi kwamba anaenda kuvifanya. Atavifanya baada ya maombi ya Musa, baada ya kupima kichwa cha Musa mbele zake kwenye hiyo sura hii. Kwa hiyo anaendelea anasema mstari ule wa 3 anasema waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu.
Amen.
Jamani, ngoja nikwambieni haya maneno. Haya maneno shingo ngumu hizi. Leo hii binadamu tuna shingo ngumu eti. Leo hii watoto wana shingo ngumu, hawana shingo ngumu.
Shingo ngumu.
Leo hii wachungaji wana shingo ngumu, hawana shingo ngumu.
Shingo ngumu.
Leo hii jirani yako, mtu anaweza kaenda kaanza kukata kipande cha ardhi yako kwa shingo ngumu tu. Anasema tutaendesha kesi ili mradi tu. Shingo ngumu. Leo hii ndani ya familia mume na mke, watu wana shingo ngumu. Lakini tuangalie, tuanzie mbele za Mungu maisha yetu. Naomba wewe unayenisikiliza, uliye mbali ulioko hapa, tujitahidi kuanza kuzilegeza shingo zetu. Tuwe na shingo zetu. Zitaendelea kukakamaa ndio, lakini kila siku zilainishe. Tia mafuta pa. Tia mafuta. Mafuta ni nini? Ni Roho Mtakatifu wa Mungu, neno la Mungu. Kwa sababu jina jingine la Roho Mtakatifu ni mafuta. Mafuta yanalainisha. Leo hii ukitafuta kijana anayefikisha miaka 18 akaenda kapelekwa ka shuleni huko sijui nini, akaenda kaingia kachuo, anabeba dunia, anaibeba mwenyewe, anadhani anaweza kila kitu, anajua kila kitu, hawezi kaambiwa na mtu yote, shingo yake inakomaa kuliko hata chuma. Leo hii mtoto wa miaka 5 tu peke yake anakuwa na shingo ngumu. Sasa tuanzie na kabla hatuanze kuwadai watoto wetu kuwa na shingo laini, je, sisi watoto wa Mungu si hatuna shingo ngumu? Kwa sababu mtoto hawezi kaota shingo ngumu kama hajaiona baba yake na mama yake na jamii ya watu wazima wanaomzunguka. Kwa hiyo tunaona Mungu, hii sentence, hili neno sio sifa nzuri. Ni neno linaloonyesha hasira ya Mungu. Mungu hajapendezwa. Hawasifii kwa lolote hapa. Anasema kwa sababu mashingo ngumu, kwa hiyo mimi sitaki kabisa mnenda peke yenu. Yuko anagairi. Hivi unajua leo hii Mungu anaweza kama amekupangia mipango mizuri na akafika sehemu fulani akagairi. Anagairi. Asipotokea mtu akasihi, akaomba au Mungu tu kwa rehema na neema zake, lakini Mungu kugairi. Mimi naamini Mungu anaumba watu wote akiwa amepanga wale washibe, wawe na familia nzuri, wawe na watoto wazuri na nini, lakini wengine anawanyang'anya wale watoto. Anagairi. Lazima tujue muda wote tukae tunaomba rehema kama anazoomba Musa ili kusudi Mungu asigairi eti.
Amen.
Mimi ndio ninachojifunza hapa. Anaendelea anasema mstari wa 4 anasema watu waliposikia habari hiyo mbaya wakaombolea, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Hii ni lugha kwamba ni kama walivaa magunia. Wanaanza ni kama siku ya msiba. Siku ya msiba watu wanavaa wanatia nani? Wanja.
Hapana.
Zile hizi za kwenye macho zinaitwa hizi. Maskara? Manini si? Hizi za hivi za zinakuja unaona zimefika mpaka. Hawavai.
Hizo kope.
Kope zote na kuzinyosha na nini na vitu vingine na kupiga wei. Na wavaa suruali wanaazima vitenge au kanga. Ukitaka kuona mtu aliyevaa suruali na kanga kwa pamoja, subiri siku ya msiba. Unakuta ndani ni suruali lake lile, lakini analificha. Kwa sababu unaweza kusema maana yake ni kwamba siku ya mapigo, siku ya msiba, siku ya shida, watu ndipo wanakumbuka hawavai vile vitu walivyokuwa wanadhani ni vyao vitu vyao vizuri. Hao watu wanajaribu kidogo kama kujitengeneza tengeneza. Hao ni watu ambao hawataki kumsikia Mungu, wanasubiri siku ya msiba tu.
Hawataki kufuata sheria ya mavazi ya Mungu. Bwana akamwambia Musa, waambie watu wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Anarudia mara hii. Ndani ya mistari mitano tu peke yake Mungu anarudia mara mbili. Sio kitu kidogo hicho. Unasema hili somo inaonekana huyu jamaa inaonekana kila siku anasema vitu ndivyo vimeandikwa humu. Hapa kuna sifa gani nzuri? Hapa kuna sifa nzuri. Je, linakuhusu alikuhusu? Linatuhusu. Linatuhusu. Mungu anaendelea kusisitiza kwamba kuna watu wana shingo ngumu. Naomba nikuulize wewe ulioko hapa. Na usinijibu wewe, jiulize kila nafsi yako. Je, maisha yetu hayana shingo ngumu mbele za Mungu wetu? Kama yanayo, je, Mungu anapendezwa? Kwa vile hapendezwi, unakosa unajua ndio majibu utakayopata, basi tuanze kuhangaika na shingo zetu. Shingo ngumu ni siku sehemu nyingine nasema moyo mgumu. Sehemu nyingine nasema uso wa chuma. Na kadhalika. Kwa hiyo anasema mstari basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao, yani maana yake wakaingia katika hali ya kuombolea. Sasa tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachosema kwamba Mungu sio yule Mungu anayehubiriwa makanisani ambayo yupo kwenye ufahamu wa Kristo kana kwamba ni Mungu wa kubariki tu biashara zao, kuwapa kazi zilizoshindikana zilikuwa ziyapatikana wakawapa kazi, akawafufua waliokufa, yani akawa anashughulika na vitu vya mwilini vya shida zao. Hapana. Kitu cha kwanza Mungu anaangalia neno lake na utakatifu wake kwanza. Visipopatikana hivyo, hata hivi habari za kuanza kutembea na tabu zako, na anaacha kuongea na kushirikiana nao, anaanza kuwashutumu Mungu. Kwa hiyo lazima tujue hilo nao. Tusome katika twende katika kitabu cha Zaburi. Ni nani ambaye hili somo linamhukumu? Mimi sifundishi somo la kuhukumu. Ila napenda kufundisha somo la kutengeneza. Hutakiwi kutoka hapa na somo ambalo unaweza kuamua usilishughulikie, lakini hutakiwi kutoka bila kujua nini cha kufanya katika somo lile. Unatakiwa utoke na vitu ambavyo ukiamua, ukipenda, ukiguswa, una uwezo wa kutoka. Sio kukaa saa nzima mkiwa mnaongea maneno maneno ukashindwa kuelewa ni nini kilikuwa kinaongelewa. Lazima tujue exactly. Tuende katika kitabu cha Zaburi mlango, tuko tunaangalia kipengele kidogo kinachosema Mungu hapendezwi, Mungu anakasirishwa na dhambi. Zaburi 7:11 Biblia inasema hivi: Mungu ni mwamuzi mwenye haki, naam, Mungu aghadhibikae kila siku. Ukiwa na mke ambaye anaghadhibika kila siku, ili familia hiyo ndoa itakuwa matatizo. Ukiwa na mume mwenye ghadhabu kila siku. Lakini Mungu anaghadhibika kila siku. Unajua kwa nini Mungu anaghadhibika kila siku? Kwa sababu ana uwezo wa kubeba vyote, anaweza kubeba rehema na neema kwa wakati mmoja. Mwanadamu anapokuwa ameghadhibika, rehema inaondoka. Lakini Mungu anaweza kuwa na ghadhabu na wana wa Israeli, lakini akawa na neema na rehema kwa ajili ya Musa pale pale. Kuna baba mwingine, mama akimuudhi anapiga wote na watoto na anakuua wote kwa pamoja hata wasiomkosea. Hiyo ni tabia ya mwanadamu. Lakini Mungu anaweza kughadhibika na wale mia ngapi, alafu akawa na rehema na neema hapo hapo na Musa. Na akiombwa ile rehema yake inatoka kwa Musa inaelekea kwa hao wengine pia. Huyo ni Mungu. Lakini tunaona kwamba Mungu anaghadhibika kila siku. Na amini ni Wakristo karibu 100% kwa 100 wasiojua kwamba hii kitu ni kweli kwamba Mungu huwa anaghadhibika. Kughadhibika ni kufanya nini? Ni hasira kali. Amina. Tuko wote. Zaburi ya 11 tuko tunaangalia kipengele kwamba Mungu anaghadhibika. Tujue hata tunapokuwa tunamtendea dhambi, tuwe tunajua kwamba sio kitu kidogo kwake kinamghadhibisha. Kinamfanya gairi, kinamfanya abadilishe mipango. Kinamfanya kama alikuwa amepanga baraka 20, anasema basi bwana nitakupa baraka tu mbili. 18 na nyofoa. Zaburi ndio neno la Mungu linasema. Zaburi ya 11 inasema hivi. Mstari wa 5. Bwana humjaribu mwenye haki, bali nafsi yake humchukia asiye haki. Kughadhibika na kuchukia ni aina moja, ni vitu vinafanana hivi. Akitokea Huu mstari unahusu Musa, unahusu na wana wa Israeli waliobaki. Kwamba mwenye haki Mungu anafanya nini? Anamjaribu. Mungu anamjaribu Ibrahimu mwenye haki. Mungu anamjaribu na mara nyingi akimjaribu anamjaribu kwa ajili ya kumuimarisha, kwa ajili ya kumuinua. Mungu hawezi kujaribu mtu kwa lengo la kumwangusha. Anaweza kumjaribu mtu muovu kwa ajili ya kuwa muovu zaidi. Hilo ipo. Lakini mcha Mungu anamjaribu. Lakini upande wa pili anasema mstari wa 5 pale anasema na mwenye mstari wa bali nafsi yake humchukia asiye haki na mwenye kupenda udhalimu. Mtu muovu Mungu anasema anamchukia. Sasa hao watu wana wa Israeli, huu mstari unawafanya wapendwe au wachukiwe?
Wachukiwe.
Wachukiwe. Na naomba dhambi za wana wa Israeli zisikuhukumu wewe. Kama hujafanya shingo ngumu mbele za Mungu, unajisikia umetakaswa, unasikia umetetewa. Hivi ngoja niulize. Kama Mungu asingekuwa anapima kazi za watu, kwa sababu Biblia inasema Mungu anawajaribu watu. Asingekuwa anapima watu maisha ya watu. Unaona ingekuwa haki kwamba jambazi linaweza likaua watu 50, likaua, likatesa, likafanya nini? Juzi juzi nasikia kuna binti aliambukiza walimu wa vyuo vikuu 50 na ngapi sijui ukimwi. Kwa hasira tu, kwa sababu kwamba na yeye anasema hajui aliyemwambukiza ukimwi na yeye anaenda kuambukiza kwa watu wote. Ni habari kubwa kubwa mitandaoni. Je, unadhani ingekuwa ni haki kwamba majambazi Mungu asijali asishughulike nayo? Mtu anayekuteta anayekutesa usishughulike. Mungu aache tu vyote. Kila mtu ajijue. Hapana, ingekuwa dunia mbaya. Ni Mungu Mungu anayeshughulika na maovu na mazuri ya watu ni Mungu mwema, kwa sababu ukiwa mwema, ukiwa na mazuri unapata thawabu. Ukiwa na mabaya, na hapa siongelee wokovu, naongelea maisha ya kila siku ya mwilini. Wokovu sio matendo yetu mazuri wala mabaya, hapana. Makahaba watawatangulia wacha Mungu wengi kufika mbinguni, kwa sababu hatutaenda mbinguni kwa matendo. Ukahaba hauwezi kumzuia mtu kwenda mbinguni eti. Kitakachomzuia mtu kwenda mbinguni nini? Ni kulikataa jina la Yesu Kristo. Na sio kulikataa tu, kuto kuliamini. Kwa hiyo naongelea tu ile maisha yetu ya mwilini, zile baraka tunazopata kwa Mungu. Na hapa Mungu alikuwa anaongelea habari za mambo ya mwilini. Twende mbele kidogo. Tunaweza kuangalia mambo mengi, lakini hoja hiyo naomba niifungie hapo. Nisonge mbele kidogo. Anasema tuende katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 6, tusome sehemu moja kidogo ili kusudi hayo tulikuwa tunasoma ilikuwa kwenye Agano la Kale. Mtu asije akasema ni Mungu wa zamani wa Agano la Kale ndio alikuwa anagadhibika na watenda maovu. Hapana, Mungu ni yule yule jana leo na hata milele. Kwa hiyo leo hii kuna watu wanakuambia ni Mungu wa Agano la Kale ndio alikuwa analeta moto na majoka na hapana, Mungu ni yule yule. Kama kitu kimeandikwa kwenye Ufunuo na kiko mbele kinakuja, maana yake hata sasa hivyo vitu vinaendelea. Kwa hiyo tukasema Mungu alikuwa na tabia zamani, alafu atakuja kuwa nazo baadaye hapa katikati aishaachana. Hapana. Ufunuo mlango ule wa 6 tujifunze kufungua maandiko, na wakati mwingine inachosha chosha na macho yanachoka na nini, lakini tujifunze kuwa tunakwenda na mhubiri akifungua na wewe unafungua naye. Ufunuo 6:16 Biblia inasemaje? Biblia inasema hivi. Wakisikiliza anasema Ufunuo 6:16 anasema wakiambia milima na miamba tuangukieni tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi. Huyo si ni Mungu? Na hasira ya mwana-kondoo. Watu wako tayari wanaomba ikiwezekana miamba na milima ipasuke iwalalie, yani kama mtu azikwe akiwa hai ili kusudi wapone tu hasira za Mungu na hasira za Yesu Kristo. Lakini leo hii watu wanaamini Yesu Kristo ni yule mtoto mdogo anabebwa mgongoni, zile picha zote unazoziona za michoro michoro ya uongo, hapana. Biblia inasema macho yake yalikuwa ni makali kama miali ya mwanga. Mikali. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu hupokea Na Biblia inasema katika kitabu cha Habakuki 1:13, sitafungua hapana, anasema Mungu ana macho matakatifu yasiyoweza kuangalia uovu. Kwa hiyo vitu vinavyoweza kumvuruga ni kama mtu toke hapa uende ukute sehemu watu wamechafua na uchafu ule wote mnaojua. Panavutia kuangalia ule uchafu kwenye, kwa mfano kama vile vyoo vya rerwe. Pale kwa hapavutii. Macho ya Mungu yanapoanguka kwenye uovu wa mwanadamu, uchafu wa mwanadamu, Biblia inasema Mungu hana uwezo kuangalia. Sio kusema kwamba hawezi kabisa, lakini ni lugha inaonyesha kwamba anachukizwa na hicho kitu. Sasa tutaenda kwenye ile hoja kubwa, ilikuwa ni hoja inayotangulia kutengeneza hoja ya pili. Hoja ya pili ndio hasa inabeba ujumbe mkuu wa leo, lakini inabebwa na hii ya kwanza kwamba hoja ya pili inasema hivi: mwenye haki mmoja huigeuza hasira ya Bwana au wachache. Ndio ule ujumbe tulioanza nao. Sasa lazima tuanze na hii hoja ya kwanza, na ndivyo maandiko ya leo yalivyopangiliwa hivyo kwamba tunaanza kuona hasira ya Mungu, lakini inatuonyesha pia kwamba katika kule kukasirika kwa Mungu ambao watu hawataki kuamini kwamba Mungu anakasirika, ndiko ambako wenye haki wana uwezo wa kukugeuza. Tusome kuanzia mstari wa 7 Kutoka 33:7 Biblia inasema hivi: Basi Musa akaitoa ile hema na kuikita nje ya marago mbali na hayo na hivi tuanzie 7 kweli. Nilikuwa najiuliza kama tuanzie 7. Okay, twende tuanzie 12. Hii 7 tuiache kidogo. Hiki pengine nitamaliza nacho. Na naomba tuende mene. Tuanzie mstari unaanza ya 12 pale. Anasema hivi: Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia. Kwa sababu si Mungu ametaka kusema kwamba siendi na nini. Musa yuko sasa, unaona kwamba habari inayofuata ni Musa kujaribu kutetea. Sasa tuko tunaangalia kule ule utetezi wa Musa na uchamungu wa Musa unatosha wa kumbadilisha Mungu. Na kumgeuza. Twende mstari wa 12 anasema Musa akamwambia Bwana, angalia wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Huyu mtu yuko anawatetea, ni mwenye haki, yuko anajaribu. Na by the way tuone kitu kingine kwamba ile haki yake haitoshi, ni pamoja na kuifanyisha, kuitumia, ni pamoja na kutetea. Hivi mtu akiwa mahakamani kukawepo kuna wale wa ma-advocate wale. Wanasheria wanaotetea. Kule kuwepo mwanasheria akasimama peke yake kunatosha kumuokoa yule ambaye yuko anahukumiwa? Si mpaka mwanasheria aanze kuongea na kutoa vifungu. Tukiwa wenye haki sisi ili kusudi tuokoe walio wengi, haitoshi tu kuwepo kuwa mwenye haki, hapana, lazima tufanye vitu fulani. Musa alikuwa anatosha kuwa mwenye haki pale, lakini lazima pia aweke na utetezi. Nani ananielewa? Mbele za Mungu utendaji wa kitu. Mungu ni Mungu anayefanya vitu. Mungu mtendaji kwa kweli. Asili ya Mungu ni mtenda kazi. Vitu vyake sio vitu ambavyo ni passive ambavyo havifanyi kazi, hapana, vinafanya kazi. Ukuwa mwenye haki ukatulia tu. Ndio sababu sehemu moja alisema kwenye Luka na nafikiri 12 alisema kondoo mmoja aliyepotea ni bora kuliko wale 99 wasiotaka kufanya kitu chochote. Wapo tu hawajapotea, wapo tu ili mradi hawajapotea. Kungekuwa kuweza kuwepo na wana wenye haki hata 100 hapa wapo katikati au nusu, nusu kwa nusu. Lakini wasipotumia ile haki yao vizuri, wewe unaweza kuwa mcha Mungu ukajua Biblia, usipoitumia kwenda kuhubiri ile injili, usipoihubiri kwenye madhabahu, usipoihubiri na kuirusha watu wakaijua, huna unachowasaidia. Nani ananielewa? Tunaona kwamba Musa ucha Mungu wake hayuko pale tu kwa kusimama simama tu na kutulia, pana. Anatumia ucha Mungu wake na kujadiliana na Mungu. Na Mungu naye kumbe Mungu anakuja karibu sasa, anafuata tena. Musa akisema kitu Mungu anasema hicho nakifanya. Hicho nakifanya. Hicho nakifanya. Yaani mradi tu Musa aseme. Hii mistari ngoja tuisome some kidogo ili kusudi tusiongee peke yetu.
Inasema basi sasa mstari wa 14 anasema akasema uso wangu utakwenda pamoja nawe nami nitakupa raha. Bado hapa Musa na Mungu alikuwa anamsema Musa peke yake. Hajasema watu wengi hapo. Musa Mungu ni yuko anaanza kugeuka ndio. Lakini bado yuko kama anasema Musa wewe ni wewe peke yako. Huku nyuma alikuwa ametoka kusema nitawaangamiza wote alafu wewe nikufanye taifa kubwa. Musa naye hataki hilo dili ya kuwa tayari peke yake, anataka na watu wale. Mstari wa 15 naye akamwambia uso wako usipokwenda pamoja nami usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako mimi na watu wako. Unaona Musa anataka na watu wahusike. Mungu anamwambia wewe Musa peke yako nitakujua na mambo yataenda vizuri. Anasema hapana, na watu wako wale. Lile taifa lako lile. Je, uko tayari kufanya hivyo kwa ajili ya taifa lako? Uko tayari kufanya hivyo kwa ajili ya kanisa lako? Nchi ina watu wengi wasiomjua Mungu, sio kwa sababu wameamua kutokumjua Mungu, wamedanganywa, wamepewa injili za uongo, wanahitaji mtu wa kuwaambia ukweli. Lakini kwa asili hawakuumbwa ili kusudi wawe kama yale mapinga Kristo ya Ulaya. Hapana, ni watu tu wamedanganywa kwa sababu hawajapewa injili ya kweli. Wanapewa na Biblia zilizopinda. Kwa hiyo tuna jukumu la kusimama kama Musa na kuhakikishia. Unasema sasa ina maana nitatoka hapa watu hapana, wewe fanya kidogo Mungu atakiongeza. Fanya kidogo tu. Ikiwezekana mlete mcha Mungu, mlete muovu mmoja au mtu asiyemjua Mungu mmoja ndani ya kanisa. Mungu ataleta wa kwake wawili. Biblia inasema tumkaribia Mungu naye anatukaribia. Unapiga hatua moja, Mungu anapiga tatu kuja kwako. Kwa hiyo tunaona kwamba vitu vinavyofanya kazi ni vile ni ucha Mungu lakini ni kumfanyia kazi, sio kuwa mcha Mungu tu ukatulia. Hivi akiwepo daktari specialist akawa yupo tu hakutibu afanya itazuia magonjwa kukupata? Hapana, ni mpaka aende akafanye akavae vifaa akafanye kazi. Hautaacha Musa angeweza kukaa pale kama specialist akakaa pembeni, lakini lazima afanye operation. Leo hii kuna Wakristo wazuri unakuta yeye yuko peke yake hashughuliki afanye nini, anataka uchamungu wake ndo utosha. Hapana, lazima uchamungu ujumlishwe na utendaji. Uchamungu ujumlishwe na utendaji wa mambo. Mstari ule wa naye mstari wa 16 anasema kwa maana itajuli Aisha nishausoma mstari wa 17 Bwana akamwambia Musa nitafanya na neno hilo uliolinena. Unaona kwamba Mungu anaendelea kukaribia. Alikuwa ashasema siendi na ninyi. Baadaye akasema okay nitakujua wewe Musa nitashughulika na wewe peke yako. Baadaye akasema hapana na wengine wote. Baadaye anasema sasa hilo nalo hilo uliomba nalo nitalitenda. Mungu anaendelea kuja karibu nao. Ataendelea zaidi. Anaendelea mstari wa 18 anasema hivi. Musa naye hakuisha. Ukiona unajaribu kitu kinakubali endelea kujaribu zaidi. Musa haishi hapo, anaendelea kumvuta Mungu. Biblia inasema akasema nakusihi unionyeshe utukufu wako. Akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako nami nitaitangaza jina la Bwana mbele yako nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili na nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Unaona kwamba Mungu yuko tayari kurehemu, yuko tayari kufadhili, tayari Mungu ameshageuka, amesha kuwa tayari. Yani ile hasira, ule utengano, vyote Mungu ameweka pembeni kwa sababu ya mwenye haki moja ambaye anaishi maisha haki moja lakini pia anafanyia kazi. Tumeelewana jamani? Huo ndio ukweli. Tunaona kwamba yani hivi ni vitu vya ukweli, ndivyo vilivyo. Sasa twende sehemu kadhaa. Kwa sababu ya muda sio mwingi lakini jamani siku nyingi watu onana. Kwa hiyo tukionana ile saa moja tulitumie vizuri. La ile na kuhubiri of course tuna nyimbo, tuna vipindi vingine, tuna maombi, lakini ile ya kuhubiri tuitumie vizuri. Ngoja tuende kwenye vitabu vingine ambavyo vinaongezea hii hoja kusudi ni vizuri tuwe tunathibitisha vitu kwa maandiko mengi. Huwezi kuyamaliza kwenye Biblia lakini angalau upate ya kutosha. Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 18. Biblia inasema hivi. Mwanzo 18. Twende haraka. Mwanzo 18 nitasoma mstari wa 26 na 26 na 32 zinafanana lakini nitasoma kwa pamoja kwa kufuatana. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Nani amenielewa? Ameelewa neno la Mungu. Tunaona kwamba wenye haki walikuwa Sodoma walikuwa mji mkubwa na Gomora na miji ya jirani, Biblia inasema. Lakini Mungu anasema 50 tu wanatosha kufanya Sodoma nzima yote ipone. Je, sisi hapa hatuna uwezo wa kuiponya sehemu kubwa ya Tanzania? Tunaweza hatuwezi? Tunaweza. Tunaweza kwa mahesabu haya ya kwenye Biblia. Okay, unaweza kusema labda ngoja tuendelee mbele. Tusome mstari ule wa 32. Biblia inasema hivi. Akasema Bwana asiwe na hasira nami, huyu ni Ibrahimu huyo, alikuwa anaiombea Sodoma. Lakini kwa lengo kubwa alikuwa anataka kumuokoa ndugu yake mmoja tu. Nani ndugu ni nani? Ndugu ni katika Kristo. Anasema nami nitasema mara hii tu. Huenda wakaonekana huko 10. Akasema sitaiharibu kwa ajili ya hao 10. Yaani Mungu yuko tayari hata kushuka kutoka namba ya kwanza 50 kule, anashuka na mpaka 10 bado anatosha kuokoa mji mzima. Jamani, usiangalie kwamba unaishi na majirani ambao hawataki kusikia habari za Mungu. Wakati mwingine kukaribisha kwenye kuhubiri neno la Mungu, kujua neno la Mungu, kuhubiri labda kukaribisha katika mahubiri tunayohubiri wasikilize wakakataa. Wewe tafuta mtu mwingine. Anatosha. Twende katika kitabu cha Yeremia 5. Sasa hii ndio hoja kubwa kuhusu somo la leo. Tuko tunaangalia kipengele ambacho ndio kinabeba ujumbe wote wa leo kwamba wenye haki wachache wanatosha kuokoa taifa au kuokoa walio wengi. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia Yeremia hivi ngoja niulize, ili kusudi uvune uweze kuvuna vitu vingi, kwa mfano uvune tani za mahindi, unahitaji mbegu nyingi sana. Ndio kanuni ya Mungu. Mungu anahitaji vitu vichache ili kusudi azalishe vingi. Ndio kanuni ya Mungu. Anahitaji wenye haki wachache ili kusudi azalishe wenye kurehemiwa walio wengi. Ukichukua shamba ukapanda tani nzima ya mahindi huvuni kwa sababu mahindi ni mengi sana kupitiliza. Mungu anataka upande kidogo uvune vingi. Lakini kwa Mungu japo ni mfano, Mungu angeweza kupata dunia nzima ya wacha Mungu ingempendeza. Ndio ilikuwa makusudi yake tangia Eden. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia 5:1. Huu ni mstari mzito sana. Naomba uwe ndo mstari wa kuondoka nao kwa leo. Yeremia 5:1 anasema hivi. Pigeni mbio huku na huku katika njia za Yerusalemu. Hapo ni kanisani kwa wacha Mungu. Pigeni mbio, kimbieni huko. Mkaone sasa na kujua na kutafuta katika viwanja vyake. Yani tafutizeni kabisa inavyowezekana viwanja. Nendeni kwenye viwanja vyote. Sikiliza. Kwamba mwaweza kumpata mtu mmoja, kwamba yuko mtu mmoja awaye yote atendaye haki, atafutaye uaminifu, nami nitausamehe mji huu wote. Mtu mmoja tu peke yake. Na hao walishaongezeka kuliko wakati wa kina Musa. Hapo wako kwenye nchi washafika miaka mingi wako pale. Lakini Mungu anasema sitaki umtafute na Yoshua, natafuta mtu huyu. Tena simtaki kwamba awe hapana, mfanyeni mkutafuta popote panaenda kazi. Yaani kiwezekana hata kuwazima, mlete muone kama sasa kuponya mji wote huu. Mungu anatafuta wacha Mungu wachache. Unaweza kusema labda ni kanisa ni dogo na ni ndio dogo, mtu mmoja anatosha kuokoa taifa. Tukiwa wachache peke yetu tunatosha. Ndicho kimeandikwa kwenye Biblia kuanzia mwanzo mpaka hapa tuliposoma. Biblia inasema katika hata tuende katika Ezekiel 22 kwa sababu ni hoja ambayo watu wao hawaelewi. Ezekiel 22:30 anasema hivi. Naomba tusichoke, tunakaribia kumaliza. Ezekiel 32:30 anasema 22 22 30 22:30 anasema hivi, sikiliza. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao. Je, hii inatofautiana na Ibrahimu? Inatofautiana na Yeremia? Je, inatofautiana na Musa? Hapana, unaona kwamba ni utendaji wa Mungu, uendelevu wa muda wote. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma Na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka. Palipobomoka maana ni watu walioharibika. Kwa ajili ya nchi nzima hapo, taifa, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Yamkini alienda akatafuta huko kwa warokore wanaolala akakosa. Akaenda kwa wale mababa zao wale na dada zao na mjomba zao wote akakosa. Yamkini akaja hapa akaona watu. Anasema nimetafuta kote sikuona. Akakosa. Anasema nilikuwa nataka niokoe nimpate mtu mmoja, na Biblia inasema alikuwa anataka ampe ka ujumbe tu. Mtu huyu. Alikuwa anatafuta mbegu ya kupanda akakosa. Zote zikawa zimebunguliwa. Unaweza kusema hivi inawezekana unapokuwa unasema kwamba makanisa sijui yamepotoka, si unakuwa umetia chumvi. Sasa kama wacha Mungu, watu wa Mungu miaka elfu ngapi nyuma kabla dhambi haijawa nyingi, masimu na uchafu haujawa mwingi kiasi hicho, anatafuta mtu mmoja hampati. Je, si zaidi sana leo? Si zaidi sana kwamba apite kote akose? Alikosa nani anaanza kuniambia kwamba Watanzania sasa hivi au Waafrika maana nahubiria watu wote wanaongea lugha ya Kiswahili wanaweza kusikia kwamba hao watu wako karibu sana na Mungu wao kuliko Waisraeli nyakati za Agano la Kale. Wale watu walikuwa karibu na Mungu sana. Lakini bado viwango vyao vilikuwa havitoshi. Vilikuwa havitoshi. Tunaweza tukaendelea sana. Biblia inasema kwa ajili ya mtu mmoja dhambi iliingia duniani. Warumi 5:17. Na kwa ajili ya mtu mmoja mwanadamu Kristo Yesu dunia nzima ikapona. Kama Kristo, hii yote ni taswira ya kazi ya Mungu. Kama Kristo mmoja peke yake ameokoa dunia nzima, yeyote anayetaka kuokolewa yuko tayari anaokolewa. Na kama Adam peke yake kwa kukosa kwa mtu mmoja dunia nzima ikachafuka. Sio hatuhukumiwi kwa makosa ya Adam, no. Lakini aliruhusu mlango wa ukosaji uwafikirie wote. Ukaja ukafungwa na Kristo. Kwa hiyo mtu alitoboa, mwingine akaja kuziba. Ni kama mtu afungue mlango, majambazi yaingie afu mwingine aje ayafukuze afunge mlango. Nacho kusema ni kwamba nini? Mungu angeweza kuleta malaika wengi akasema hii dunia ni kubwa, ngoja tulete malaika kama 2000 waende wakaiokoa dunia. Hapana, alitafuta mwenye haki mmoja, Kristo peke yake, akaiokoa dunia nzima. Mungu anatafuta watu wachache, ndicho tunachokiona hapa. Anamtafuta Musa. Anatafuta wewe na mimi. Nasema sasa ina maana sisi ndo mbona mimi sitoshi kuwa mwenye haki wa kutosha? Hapana. Wala usijihesabu hivyo. Paulo anasema anahangaika na dhambi kila siku. Nenda kasoma Warumi hapa tulipokuwa naenda mbele milango miwili, mlango wa 7. Anasema kila ninachotaka kutenda natenda kile nisichotaka. Na kile nisichotaka ndicho ninachokitenda. Yaani kile kiovu. Paulo anahangaika na dhambi. Lakini ni mcha Mungu vile vile. Akiomba Mungu anamsikia. Manake Mungu tunaweza tukahangaika na hizo dhambi katika miili. Je, ni hapana, sio njema hata kidogo, na zinaweza zikaondoa kabisa baraka za Mungu na uzima, wakati mwingine tukafa kabisa katika mwili na kuhakikishia. Ila Mungu anatafuta moyo unaosikia, unaosema nena Bwana mtumishi wako anasikia. Kabisa. Biblia inasema, naomba niende katika kipengele ambacho kinasumbuaga wengi, cha familia. So unajua pale kwenye familia ni pazito sana. Ndipo kanisa linapoanzia, ndipo jamii inapoanzia. Biblia inasema kama mtu ana mke asiyeamini na yule mke yuko tayari kukaa naye, huyo anayeamini asimkatae kwa sababu tu kwa vile haamini. Anasema huyu anayeamini asiyeamini anatakaswa kwa huyu anayeamini. Yaani inawezekana labda una mume mlevi, mgomvi, wakati mwingine hata mchawi, labda anatumia vilingi, anatabikia na nini, kaa naye maadamu mmeoana. Atatakaswa. Mimi najua mfano, kuna familia moja nafikiri mama anajua ya mkoani. Mzee mmoja amekufa mwaka jana. Walikuwa wana baraka unaziona, yule mzee haamini lakini mke wake kidogo anamwomba Mungu kwenye makanisa ya uongo uongo na nini, lakini at least ana hofu ya Mungu. Wale watu wakabarikiwa kwa muda mrefu sana. Sasa sijajua itaendelea. Natoa mfano lakini. Kwa hiyo Mungu anasema, wewe unaweza kusema Mbona kama sijaona muunganikano wa somo na ule kuna sema. Ndio nasema kwamba watu mtu mmoja anatosha kuokoa taifa na anaweza kutosha hata familia. Usitegemee kwamba familia itakayokuwa imekamilika, baba ni mcha Mungu anasoma Biblia anafanya nini na mama naye anamsikiliza, wanaenda kanisani wote wamefatana kila mtu na Biblia zao na watoto wametangulia mbele. Hapana, unaweza usipate ya namna hiyo. Unaweza kukuta ni familia tu mama peke yake ndiye anaenda kanisani. Huyo mmoja tu akaiokoa nyumba nzima. Ndicho ambacho kiko kwenye Biblia na kimo kwenye Wakorintho wa kwanza hatuenda huko 7:14. Na kinyume chake, kwa mfano kama mume ndiye anaamini mwanamke akawa haamini. Biblia inasema wabaki kama mume na mke ili kusudi huyu asiye amini atakaswe kwa ajili ya huyu mwingine. Na mkini aokolewe. Tuko tunasonga kukaribia kumaliza. Twende katika kipengele kidogo, kile kikubwa nimekimaliza. Twende katika kipengele kingine kinasema kipengele cha tatu kinasema huwezi kumuona Mungu ukaishi. Ili sio fundisho kubwa kwa kweli. Kila kitu kwenye Biblia ni kikubwa lakini sio vitu vinavyoweza, sio vitu vya kutoka ukavitendea kazi kwamba nitoke hapa sasa kwa kujua kwamba nisiweze nikamwona Mungu uso kwa uso nikaishi. Nimeliweka ili kusudi kwanza lipo kwenye twende pale kwenye Kutoka 33 tuanze 18. Huwezi ukamwona Mungu Baba. Unaweza ukamwona Mungu Kristo, unaweza ukamwona Mungu Roho Mtakatifu, matendo yake na upepo wake na nini, lakini Mungu Baba utabaki kusikia sauti yake. Na Musa hakuonana na Mungu uso kwa uso. Mungu alitoka kumwambia akasema mimi unaweza ukaona sehemu yangu lakini uso wangu huwezi. Na ndiyo Mungu ikabidi alete nafsi yake nyingine ili kusudi iishi na wanadamu. Biblia inasema ni mpaka tutakapokuwa tumetakaswa, tumekamilika, tumepelekwa na Kristo, ndipo tuna uwezo wa kuonana na Mungu uso kwa uso tukaishi. La sivyo Mungu ni mtakatifu kiasi ambacho kiko juu sana, ni mpaka atwae mwili wa mwanadamu afanane na wanadamu, alafu atutoe katika ile miili michafu. Anasema akaishi kama mtu mwenye sheria kusudi aokoe walioko chini ya sheria. Akisha tufikia kwenye utakatifu wa utatu wa Mungu, ndipo tuna uwezo wa kumuona Mungu kamili. La sivyo tuna haiwezi. Leo mtu anakuambia nilienda nikakutana na Mungu Baba akanipa ujumbe, ni uongo mtupu. Musa mwenyewe anaongea na Mungu lakini hawezi kumuona. Leo hii tunaongea na Mungu katika Biblia lakini hatuwezi kumuona. Kina Musa, akina Petro walimuona Yesu kwa mwili lakini hakumuona Mungu Baba katika utukufu wa roho yake. Haipo. Tusome 33:18 33:18 mpaka 22 na nitakuwa naelekea kufunga kwa kweli. 18 anasema kidogo tuanze 19 kwanza. Muda umeenda. Anasema akasema Musa alikuwa amemwomba anasema amuone Mungu aone utukufu wake na nini. Mungu akamjibu. Mstari wa 19 anasema akasema nitapitisha wema wangu wote mbele yako. Ni wema, ni baraka, ni neno la Mungu, ni ulinzi. Nguvu za Mungu tunaziona katika matendo yake ya wema. Leo hii unasema jamani mtu anakuja jamani nimekuja kutoa ushuhuda nimemuona Mungu katika maisha yangu. Kweli umemuona ndio, lakini unaona wema wake. Hukuona kiwiliwili chake na sura yake. Na Mungu anaweza kuchukua sura japo Biblia inasema Mungu ni roho. Na wana maabudu katika roho na kweli kimsingi. Anaendelea anasema kisha akasema huwezi, mstari wa 20, huwezi kuniona uso wangu maana mwanadamu hata niona akaishi. Bwana akasema tazama hapa pana mahali karibu nami, nawe utasimama juu ya mwamba, kisha itakuwa wakati unapopita utukufu wangu, utukufu wa Mungu, neno la Mungu, nguvu za Mungu, nitakutia katika ufa wa ule mwamba na kukufunika. Hapa amesema mkono lakini nilipokuwa nasoma King James amesoma kiganja. Yaani kiganja Mungu ni kikubwa kuliko, yani kinamfunika Musa mzima haoni, haonekani. Nitakufunika kwa kiganja changu. Anasema hata nitakapokuwa nimekwisha kupita nami nitaondoa mkono wangu nami nawe utaniona nyuma yangu basi bali uso wangu hautaonekana. Mimi nafikiri kuna maana nzito zaidi hata hii ya habari hii. Maana yake ni nini?
Maana yake ni kwamba Mungu anataka kutukumbusha usidanganywe na mtu anakuambia nilienda nikakutana na Mungu Baba. Kuna mmoja alikuwa anahubiri kwa Arusha anakuambia nilikutana na Mungu Baba, nikakuta akanionyesha mnamuona Michael Jackson sijui muone nani na nini. Mungu anakuwa anakuonyesha kwamba ni uongo huo. Kwamba Mungu muda wake wa kuonekana katika utukufu wake haujafika. Hilo nalo tulijue. Lakini ina maana nyingi vile vile. Ni kwamba ujumbe nao upata kwenye hiki kipengele kikubwa kwamba Mungu ni mkuu sana. Mungu ni mkuu sana. Kwa jinsi hiyo tumpe heshima ya ukuu wake. Leo hii watu wanamtaja Mungu, anaweza kaandika message akataja jina la mtu fulani akaliandika kwa herufi kubwa, lakini la Mungu akakaandika kwa herufi ndogo. Mshaona hizo message? Nani zinamuudhi? Yaani anakwambia mimi kuna mmoja nimuuliza akasema kwa nini unaandika jina hili vibaya? Anasema unajua sijui keyboard yangu sijui touch screen imeharibika. Nikasema mbona hili jina jingine umeandika kwa herufi kubwa sasa? Ah, samahani. Hapana. Mungu ni mkuu sana. Anastahili Mungu anataka kutuonyesha ukuu wake ili kusudi tusimchanganye changanye na vijitu vijitu. Unasema unajifanya kama mtetea Mungu. Ndio, unasema mteteeni Bwana. Na Yohana 1:18 Biblia inairudia pale. Sitaenda huko, anasema anarudia hayo mistari. Anasema hivi, hakuna aliyemwona Mungu isipokuwa Yesu Kristo pekee ndiye aliyemfunua. Wakina kumbuka Yohana 14. Wakina Filipo walitaka kumuuliza Yesu. Unaweza kusema ina maana Mungu hatujawahi kumuona. Biblia inasema tumemuona kupitia kwa Kristo. Kwa sababu Kristo amemfunua katika uungu wake wote. Leo hii watu wasio wanaotaka kuamini kwamba Yesu alikuwa ni nabii mkubwa, wengine wanakuambia sijui ni ndo malaika Mikaeli, hizi imani za Jumamosi, Yesu Kristo ni malaika wa Mikaeli na nini hizo na nini na nini. Hapana, Biblia inasema ukimwona Yesu umemuona Baba. Wakamuuliza sema sasa tunaomba utufanyie kitu kimoja tu. Akina Filipo unakumbuka. Tuonyeshe Baba tu yatutosha. Hilo tu. Wala usitupe baraka kubwa au usitusema si tuonyeshe Baba. Yesu akasema Filipo, nimekaa na ninyi miaka yote hii na ninyi mnaniambia utuonyeshe Baba. Kweli hilo ni swali la kutuuliza. Leo hii kuna Wakristo unakuta wamekaa na Mungu na humu kanisani muda mrefu, baadaye unasikia anakuambia kwamba usipotenda matendo mazuri uende mbinguni. Unajiuliza wewe ndugu, ni huu ni mwaka wa 4 tunahubiri kila siku kwamba hatuokolewi kwa matendo bali kwa imani katika Yesu Kristo. Leo hii bado unaamini kwamba ni matendo mazuri yatakayokufikisha mbinguni? Kweli? Basi Yesu alishangaa kwamba Filipo anauliza swali ambalo ilitakiwa aliulize miezi ya kwanza na ya pili walipokutana. Lakini hapa Filipo alitakiwa aende akawahubiri dunia. Baada anauliza maswali yale yale ya kitoto. Ndivyo Mkristo alivyo leo. Kwa hiyo unachosema unaongelea nini? Niko naonyesha kwamba ukuu wa Mungu. Na kwamba ukuu wa Mungu unaonyeshwa na kwamba Mungu haonekani, lakini tunamuona Mungu kupitia kwa Yesu Kristo, na ndiyo sababu lazima tumpe Yesu Kristo heshima kubwa kwa sababu analingana na Mungu vile vile. Analingana na Mungu sehemu nyingine heshima tunayompa waziri mkuu inatakiwa iko kubwa yamkini kama ya rais, lakini vile vile rais ni mkuu kuliko waziri mkuu vile vile. Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Wote ni serikali hapo. Kwa hiyo maana ujumbe wa hiki kipengele kidogo, twende kwa Mungu kwa heshima, twende kwa tukienda kanisani tuvae kwa heshima. Kwa sababu Mungu anaona vile vile. Mungu ana tabia vile zile za kibinadamu. Huwezi kwa mtu anakuta anaenda kanisani amevaa vyovyote vile, lakini siku akitaka kwenda sehemu yoyote ya maana anavaa vizuri. Siongelee kuvaa vizuri kwa maana ya kuvaa ovyo ovyo, yani kujivalisha tu nusu uchi na nini. Hapana, nasema kule kuyapa heshima. Sina maana kwamba kila wakati ni kwamba una siku kwa mfano kama siku za katikati hizi unakuta ni kipindi ambacho wanakuja watu wachache wanaojuana na nini, lakini kwenye yani makusanyiko makubwa lazima heshima ya Mungu ionyeshwe kwa ukamilifu wote. Kila tukio linaenda sawa sawa na ukubwa wake. Hilo lieleweke nalo. Mungu ni mkuu. Lakini pia inatuambia kwamba Musa pamoja kwamba alikuwa mcha Mungu mtakatifu alikuwa hatoshi, hana uwezo wa kumuona Mungu.
Musa, Biblia inasema binadamu wote. Musa, tunawainuaga watu wengine kwenye Biblia, nao walikuwa wanaishi binadamu kama sisi, walikuwa na mapungufu kama ya kwetu. Musa anaonekana mtu mkuu lakini macho yake hayana uwezo wa kumwona Mungu akaishi. Ni mpaka tumfanane Kristo ndio tunaweza kumwona Mungu Baba tukaishi. Naomba nimalize. Ndio sababu Mungu ni mkuu pia. Tukumbuke Yesu nani anakumbuka sala ya baba yetu ilipo? Iko kwenye Mathayo 6, si ndio? Na Luka 11. Mathayo 6 Yesu anapofundisha kuomba, anaanza na kitu cha kwanza kumuinua Mungu wake. Kabla huja baba tunaomba utubariki. Baba mtu akisikia umeomba hujawaombea baraka anafikiri hujaomba vizuri. Siku nyingine anza na yale maombi makuu ya kulitukuza jina la Mungu. Lakini usiache kuomba mahitaji yako vile. So usifikiri kwamba mahitaji yako unayapata tu kwa vile una haki ya kuyapata, pana. Kumbuka kuyaomba. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Jina linalotukuzwa ndio kuandika herufi kubwa alafu watu kaandika maherufi kubwa, herufi ndogo. La Mungu kaandika herufi ndogo, la wanadamu kaandika kwa herufi kubwa. Au sentensi inapoanza unaanza na herufi kubwa. Lakini jina la Mungu unaandika nani ndogo. Au kwa jina tu vimaneno vya matani matani. Sagodi. Kuna wengine anasema Sagodi. Sagodi akaniponya. Ni majina ya matani matani. Mungu asiingizwe kwenye utani. Lakini naomba tuangalie kipengele kifupi. Na jamani naomba msichoke. Mimi ningetamani huwa sipendi kuacha maandiko bila kuyagusa ambapo inawezekana. Na hata kama muda umeishaisha bado kuna dakika kama 3 kwa muda tunaokaa hapa. Lakini naomba kwenye hizo dakika 3 niguse kipengele kusudi hata ukienda kujisomea uondoke na ujumbe niliotoa hapa na utakaopata Roho wa Mungu anakupa ujumbe na wewe vile vile. Mstari wa 7 hoja nyingine nasema ndio inarudi kile kipengele ambacho nilikiruka kuanzia mstari wa 7. Kumwendea Bwana, tuna jukumu la kwenda kwa Bwana. Unaweza kusema maana yake nini? Tuna jukumu la kwenda kanisani. Mungu, Biblia inasema Mungu yuko kila mahali, lakini kuna sehemu ya kukutana na Mungu katika kusanyiko lake. Mstari ule wa 7 anasema, kwa hiyo kipengele kinasema kumwendea Bwana. Mstari wa 7 anasema basi Musa akaitoa ile hema na kuikita nje ya marago. Anaitoa katikati ya kusanyiko lile la watu waovu, anaiweka mbali. Anaita ni hema ya kukutania. Na Biblia inasema mstari unasema ule wa mstari wa 7 unavyoendelea pale. Anasema hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Mungu anatutaka tutoke tulipo tumutafute sehemu alipo. Musa anaondoa ile kusanyiko. Ile nyumba ya kukutania, hema ya kukutania anaipeleka nje ili kusudi mtu ambaye kweli yuko serious na Mungu wake afanye bidii aifa. Leo hii unaweza kulazimika kutoka wilaya nyingine mpaka nyingine kwenda kutafuta Mungu katika kanisa fulani. Ni taswira ya kumtafuta Mungu kutoka katika maeneo yako kumtafuta anakopatikana. Biblia inasema mtafuteni Bwana wakati anapatikana. Kwa hiyo kwa nini Musa aliweka pembeni? Ili kusudi ngoja nikwambieni ujumbe mwingine mkubwa ulioko mna sita, labda nitafungia hapo kwa sababu nimenena mambo mengi kwa leo. Nifikiri sura ni fupi. Ni ndefu kimsingi. Niwaambie kitu kimoja. Mtu anayetoka mbali kwenda kumtafuta Mungu kwenye kanisa fulani, akapita hata makanisa. Leo hii watu wanaweza katoka hapa Dar es Salaam mzima kaona hakuna shule akapeleka mtoto wake Mbeya, Bukoba, mradi tu hapo katikati amevuka hata shule 50 200. Na anatafuta ile bora. Sawa? Kama ni Mkristo wa kweli usije kusema Mungu yuko mbali kiasi gani. Kama anapatikana wilaya mbili baadaye na kuna usafiri unaweza kufikisha wilaya, na tuko Dar es Salaam, kwa hiyo wilaya za Dar es Salaam ni fupi, ni ndogo ndogo kidogo. Mfuate. Mtu anakuambia mimi niko huku Mlandizi. Unaweza kumtafuta Mungu hapa Mbezi unapoishi kutokea Mlandizi. Kipimo kwa mtu serious umtafuta Mungu anakopatikana. Kumbuka Malkia wa Kusini alitoka Ethiopia akaenda kumtafuta hekima ya Selemani ya Mungu.
Aliyokuwa amepewa na Mungu makusudi kabisa. Anasema na Yesu akarejea akasema kizazi hiki kitahukumiwa na Malkia wa Kusini kwa sababu alitoka huko nchi za mbali kuja kutafuta hekima ya Selemani ambayo ndio ya Mungu, lakini.